So the government is keeping me too much. Wameniweka sana na hii search yao. So I want to know. And then the social media. Sasa nayo inanimaliza, inanimaliza, inanimaliza kabisa. So I urge the government to do something as quickly as possible. Isifike hiyo Jumanne. Isifike hiyo Jumanne kabla hawajaniambia mtoto yangu ako wapi. I'm ready to receive him venye tu ako. Kila wakati na hesabu siku zenye zimeisha. Sasa leo nimeona zimeisha siku 5 since mtoto yangu apotee. Sasa najiuliza mahali yako nini inaendelea? Walinyamaza venye tu tumenyamaziwa ama wanaendelea tu? Kwa sababu mimi ombi yangu ni niambie mahali wamefikisha. Sasa tumeenda from where alitorokea, tumeenda kilomita kadhaa. Sasa wananiambia they are rescuing, sijui kama wako hapa hapo ama wameenda radius or diameter ya kilomita ngapi.
Traumatizing to our minds kwa sababu there is a lot of questions that we are asking ourselves. Why is the government hawatuambii ukweli, hawatuambii any procedure that penye wamefika? Hivyo tu wanasema wangekuwa wametuambia the procedure, wanatuambia alikuwa na simu, simu yake ilizimiwa 10 kilometers from there. We haven't, tunaambiwa is missing, missing.
Ibada leo tumekuwa na ibada ya maombi, na maombi yetu ni kwamba pahali Benedict ako, Mungu atusaidie, afungue njia tuweze kumpata, turudie nyumbani. Kwa hiyo tuna imani kwamba anatusikia pahali hapo, anatuona, na tuna imani kwamba ataturudia nyumbani.